Huyu hembu kwanza akae atulie. Nguo zangu za gym mbili tu ndiyo nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala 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 Kajala, wakati hana uwezo wa kuweza kuingia kwenye level zangu. Ngoja kwanza tuulizane kidogo. Usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka, hauendi mjini? Mnachekesha sana sana. Yes, I'm too old but more better than you. Kajala akanena mazito kama hivyo. Naomba nikupeleke kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Kajala ameamua kumjibu AGGYBABY ambaye aliamua kuzungumza maneno haya hapa.
Unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana. Kajala anavaa kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa. Na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata angalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Uniambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imemfanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi. Sisi hivi
Baada ya Kajala kuweza kusikiliza maneno haya ambayo AGGYBABY alikuwa ameyazungumza, Kajala alikuja akamtukana sana, akamwambia huyu, akashusha tusi hapa kati, akaendelea, hebu kwanza akae atulie, nguo zangu za jimu mbili tu ndio nguo zake za mwaka mzima, yaani kila saa Kajala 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 Kajala. Baadaye Kajala akaendelea kwa kusema, ngoja kwanza tuulizane kidogo. Hivi usipomsema vibaya Kajala ndo kusema kwamba hauendi mjini? Usiposema kwamba Kajala amezeeka haufiki mjini? Mnachekesha sana sana. Of course, yes, I'm too old but more better than you. Akashusha pia tusi lingine ambalo nisingependa kulizungumza ama kulisoma. Hivyo ndivyo ambavyo Kajala ameamua kurespond kwa AGGYBABY baada ya AGGYBABY kufanya exclusive interview. Nadhani pia amesikia kile ambacho mrembo wangu alikuwa amekizungumza. Mna lipi la kuzungumza juu ya hii kauli ambayo Kajala ameitoa? Lakini pia nikwambie tu kwamba AGGYBABY hakuishia hapo, naye pia ilimbidi aweze kumjibu Kajala baada ya Kajala kusema kwamba nguo zake ambazo ni mbili tu ni nguo za mwaka mzima za AGGYBABY. AGGYBABY akasema, Kajala, muombe Mungu akupe akili na sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa sababu amekusitiri, kwa sababu ulikuwa umeshaisha soko mjini. Shukuru pia gym ndio imekurudisha mjini, ili hizo nguo za mtumba zikutoshe mbwa wewe. Akawa amezungumza hivyo. So kuna maneno mengi, lakini Kajala kwa namna moja ama nyingine naye akaamua pia kujibu mapigo baada ya kusikia hizi kauli zote. Akamwambia, hebu tulia huko, kwa sababu hizo nguo zangu za mtumba unazosema mbili tu ni nguo ambazo unaweza ukavaa mwaka mzima ukawa unabadilisha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Una lipi la kuzungumza mwana has_billion baada ya kusikia haya yote ambayo yamejitokeza? Usahau tu kusubscribe na kuwa sehemu ya HBTV.
Unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana. Kajala anavaa.
Kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa, na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri, na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata angalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imemfanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi. Ala sisi hivi.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.